Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media Pro, popote pale ulipo unaendelea kufuatilia chaneli yako, tukiripoti kutoka ndani ya jiji, tunaweza tukaliita hivyo. Tarafa ni Moba na jiji lenyewe ni Moba pia linachukua jina hiyo hiyo, na hapa tuko katika maeneo inayokwenda kwa jina la Moba Kirungu. Kwa sababu tunafahamu vizuri kabisa kwamba Moba imegawanyika na nafasi mbili, imegawanywa mara mbili, kuna Moba Port na Moba Kirungu, lakini Kirungu ndio sehemu kubwa kabisa ya mji wa Moba. Na hapa tunapozungumza na wewe tuko kunako uwanja wa mpira unaofahamika kwa jina la Mlolwa. Ni uwanja wa mpira wa hapa Moba. Star Extension Media Pro inafahamu wewe ni mtoto wa Moba ambaye labda yapata muda umewahi kutoka huko nje na hujui nini kinaendelea nyumbani kwako, basi leo kupitia chaneli yako pendwa tumechukua nafasi nzuri kabisa ya kuja kutembelea jiji la Moba. Kwa hiyo tutakupa nafasi ya kushuhudia sehemu tofauti tofauti. Tunachokuomba zaidi, endelea kuwa wetu. Star Extension Media Pro tulichukua muda pia ya kuweza kuzungumza na waendesha magari ambao wameweza kutoa malalamiko yao makubwa sana kuhusiana na swala zima la kuharibika kwa barabara. Kwa hiyo ni miongoni mwa malalamiko ambayo yanaendelea kupigiwa kwa serikali, wananchi wakiwa wanapendekeza kuwepo na barabara nzuri, kwa sababu ukizingatia jiji la Moba nimekwambia hapo mwanzoni kwamba linagawanyika mara mbili. Kunayo Moba Port na Moba Kirungu, na ukitoka Moba Port kwenda Moba Kirungu kuna umbali wa kilomita 7 kama jinsi walivyozungumza madereva, lakini inawagharimu takribani dakika 45 aidha dakika 50, wakati unavyofahamu ndugu yangu, kikawaida kabisa unaweza ukachukua labda dakika 15 aidha 20 unakuwa umefika, lakini kutokana na ubovu wa barabara, mapendekezo ya waendesha magari ni haya ambayo tutapata nafasi ya kuyasikia na pia utashuhudia namna gani magari inavyotembea kwa tabu sana. Ni hayo tu na mengine mengi, endelea kuwa wetu. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Tuko hapa Moba, unaweza kujiprésenter, we ni nani na ni chauffeur wa gari gani?
Ndio, jina yangu mie ni Lama, niko shoferi wa bise.
Bambia viongozi, tunajua leo Mumoba vice gouverneur eko na Tanganyika gouverneur wake ni Zoe Kabila Mwanzambala. Sa vile chauffeur kwa hapa Moba, unaweza kuwa na pendekezo gani na nini unaweza kuomba kwa gouvernement iangalie kwa haraka kwa Moba?
Bon, pendekezo ya kwanza yenyewe mimi naweza kuona mi kama vile chauffeur, bon, na iko kama vile mateso kwetu. Ya kwanza ni barabara.
Ndiyo.
Barabara iko mbaya sana, inatusumbua, magari inaharibika sana juu ya barabara. Kama kungelikuwa jinsi, mapendekezo yangu ya kwanza kwanza wangetengeneza barabara.
Barabara ndio kwa kitu ya kwanza. Na mwe mnafanya tronçon ya mnazungu, gari inatembea je? Hapa tuko Kirungu, munafika mpaka nani Moba Port?
Ndio, tunatembea Moba Port Kirungu, tunatoka Kirungu tunaenda mpaka Kala, tunatoka Kirungu tunaenda mpaka nani Mulonde, tunatoka Kirungu tunaenda mpaka Maseba, ndio matronçon yenyewe tunatembeleaga ile.
No matronçon mko atembelea. Na ile matronçon yote, kwa mfano Kirungu Moba Port, mtu moya analipa makuta ngapi mbisi?
Kirungu Moba Port mtu mmoja analipa 800 francs.
Kirungu Kala?
Kirungu Kala mtu mmoja analipa 3000 francs.
Kalonde?
Mulonde.
E, Mulonde.
Ndio, napo mtu analipa 3000 francs.
3000 francs. Kwa hiyo kama njia ikikuwa mzuri, na mnafanya muda gani? Kala na hapa Kirungu ni kilomètre ngapi?
Kala na hapa Kirungu ni 20 km.
20 km.
Na nafasi ya kutembea muda mfupi tu, ila juu ya barabara bubaya tunakawia sana.
Kwa mfano hapa Kirungu na Moba Port, distance ya kilomètre ngapi?
Kirungu na Moba Port peko kilomètre 7.
Ba 7 kilomètres mtu anaweza kutembea hata 15 minutes au plus tard anafika, lakini jua barabara mbaya tuko natembea 30 au 35 minutes.
35 minutes.
Voire même 40 minutes juu ya barabara mbaya.
Tunashukuru sana ndugu yetu, na nadhani bakubwa beko nafata na banaweza bakafanyizia kazi malalamiko yenu.
Asante sana.
Okay, kazi njema.
Asante.
Na okay, tunakushukuru sana kwa kutupatishia muda wako. Nikiripoti tokea Moba Kirungu kwa niaba ya Star Extension Media Pro, uniite Chiko Selemani. Asante kwa cameraman wangu umwite Dalius.